Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nijibu maswali ya watu wameniuliza kwa wingi. Wananiuliza kwamba utamjuaje aliyeokoka? Unamjuaje aliyeokolewa? Unajua, kwa sababu wanaona watu wengi wanaenda kanisani, wanaona watu wengi wanahubiri, wanaona watu wengi wanakemea, wanaona watu wengi wanaombea watu, wanaona watu wengi wanafanya miujiza. Ndugu yangu, nataka ujue kutofautisha. Unaona, ule aliyeitwa na Mungu, ule aliyeokolewa na Mungu, Mungu anaokoa watu kutoka mbali ili wamshuhudie. Hicho ni cha kwanza. Yule ameshaokolewa anakuwa na uchungu na wale hawajaokolewa. Ni mtu atakuwa anafunga na kuomba, anamwomba Mungu aliye hai ampatie nguvu, amwezeshe ili azidi kusaidia zile kondoo za Bwana waliofungwa, wale hawafanyi vinavyompendeza Mungu. Sasa ndugu yangu, mahali popote ulipo, ukionana na mchungaji au anayejiitwa ni mchungaji au anayejiitwa ni bishop au anayejiita ni nabii, ndugu yangu, vitu viwili unaweza kumtazama au kuviangalia. Cha kwanza, unaangalia huyu mtu, je, anajali watu? Huyu mtu anapenda mambo ya dunia? Huyu mtu amejiepusha na mambo ya dunia? Kwa sababu sidhani ya kwamba ukishaokolewa na Mungu kama utatamani mambo ya dunia tena. Ndugu zangu, ukiona mchungaji anayetamani ya dunia, mchungaji hajali watu wengine, mchungaji anajijali yeye, ujue huyo hajaokolewa. Huyo anahitaji maombi, anahitaji kuombewa. Kuna wachungaji wengi wanasema wanachunga kondoo, kumbe wanazipoteza. Sasa kitu nataka nikushauri, tafuta au angalia. Watu wengi siku hizi, kama sana sana wakisikia watu wanaishi Marekani, sana sana watu wanaishi Afrika. Mimi nazungumza watu wanaishi Afrika. Sasa hivi wanakesha kwa TikTok, wanakesha kwa Facebook, wanakesha kila mahali popote, mahali pengi sana. Wanajifanya ni wachungaji, wameitwa na Mungu nini na nini, wanaanza kunena kwa lugha ili wawaibie watu. Siku hizi watu wengi wamefungua magrupu eti ya kuombea watu, wakati ni utapeli. Ndugu yangu, mchungaji yoyote atakaye kuomba hela, ujue huyo hajaokolewa. Hakuna andiko linasema ya kwamba utawaombea watu wakikulipa. Hakuna andiko la kwamba linasema hivi watu paka wakulipe. Ndugu yangu, wana wa Mungu aliye hai, narudia tena, mchungaji yoyote anayeibia hela watu, wengi wanafungua magrupu wengi, anakutajia balance ya hela, anakutajia utamlipa shilingi ngapi, yani kama bei, anakutajia bei, eti Mungu amemtuma, wewe toa 500, wewe toa 1000. Mungu gani? Hao ni wezi, hawajaokolewa. Mchungaji yoyote anayetumia njia hiyo ya kuibia watu, tafadhali nawaomba hii video yangu muisambaze kila mahali popote, ili au wachungaji wanaochafua neno la Mungu kutumia ujambazi, uwizi, utapeli washindwe katika jina la Yesu. Mimi nitaendelea kukemea nguvu hizo za giza, nguvu za shetani za kuwaibia kondoo za Mungu. Kama we umeokolewa, lazima ufunge na kuomba ili Mungu na wale wengine wamefungwa waokolewe. Usitumie mambo ya kuwaibia. Mchungaji, wewe unatumia mambo kama hayo, hujaokolewa. Mchungaji unayetumia msemo huyo, hujaokolewa. Unahitaji maombi. Sasa mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Mimi nitaendelea kukemea nguvu za giza zinazowatawala kutumia kuibia watu. Unajua Mungu anabariki kondoo zake, lakini wachungaji wanatumia njia kusema Mungu ametu. Unajua jinsi wanafanya viko hivi, jinsi wanafanya wachungaji wa feki, wachungaji hao wamejiita, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, halafu anakuloga. Akikuloga, oh, si nimekwambia atatokea haya. Anakuambia, oh, wewe fulani, ili itatokea kwako. Halafu likitokea utakubali kama ameshaonyeshwa na Mungu. Kumbe ni mchezo wanafanya wachungaji watapeli. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine unakuta ni wachawi, wanaloga watu. Halafu wewe umebarikiwa, atakwambia, oh, ili upate vingi leta sadaka kwangu nikombee, oh, ili ubarikiwe leta hivi. Huo ni utapeli, ni wizi. Sasa wana wa Mungu aliye hai, Una uwezo wa kumuita Mungu aliye hai akakubariki wewe mwenyewe bila kwenda kwa mtapeli. Watapeli wapo, ni wachungaji wengi wanatumia jina la Mungu kuchafua Mungu. Sasa mimi ndo nakuja na mimi mtanijua mimi ni nani. Mimi wachungaji wa feki siwezi kudili nao, na mimi wachungaji wa feki nitaendelea kuwaibisha, kwa sababu mimi sijatumwa na Mungu. Ni nani? Sijatumwa na Mungu ili nije kutetea maovu. Nimetumwa na Mungu nikemee maovu. Asanteni sana kwa mtu yoyote aliyonisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.